Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Emmanuel Mwaipopo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni ripota Tanzania Christian Center Churches Makimbilio kwenye hii madhabahu. Namshukuru Mungu amenipa hiyo neema kwa mchungaji Fadhili Nasa Ntweve. Nipo hapa kwa ajili ya kukaribisha kwenye ibada ambazo zinafanyika kila siku ya Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Usipange kukosa siku hizo. Ratiba utaiona hapo kwenye bango, mtumishi wa Mungu ataionyesha kameramani wangu hapa. Lakini nakukaribisha wewe ambaye hujawahi kufika mahali hapa. Nakukaribisha pia wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau pia kusubscribe channel ya mchungaji wangu Fadhili Nasa Ntweve ambayo inakwenda kwa jina la Kesse Njoo Njoo. Niko hapa na kama unavyoona, so muda punde tu ibada itahitimishwa na naingia ndani kwa ajili ya kufanya mahojiano na waumini wachache ambao wamefika katika ibada ya leo. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu pia, nina ndugu yangu mtumishi wa Mungu hapa, naye atajitambulisha anaitwa nani, ametokea wapi na ni mara yake ya ngapi kuja kwenye madhabahu hii, na nina maswali yangu machache tu ya kumwendelea kumuuliza hapa, nini kimetokea katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nathanaeli Andrea, natokea mtaa wa Chemichemi.
Amen.
Hapa ni mara ya pili kufika. Mahali hapa nimepapenda sana, papo vizuri. Huduma ya hapa ni bora, alafu ni huduma yenye nguvu sana.
Amina. Ubarikiwe sana. Ni nani ambaye alikuonyesha hapa
Ndio. Hapa bwana, nisiseme kusema kuna mtu alinionyesha, hamna mtu yote aliyenionyesha, ila isipokuwa nilitoka siku ya Jumapili, nilikuwa natafuta sehemu ya kwenda kuabudu.
kuabudu?
Nilitoka, mimi natokea mtaa wa Manyanya, kule mtoto mtaa wa Manyanya, nikatoka kule, nilipita makanisa mengi sana, lakini nilikuwa sielewi kwa wapi naenda.
Ndio, ndio. Amen. Ndio.
Kila kanisa nalipita, mbona kila kanisa nalipita, lakini nilikuja kufika hapa nikakuta tu wewe nisukuma, ingia humu ndani.
Amen.
Niliingia hapa siku ya kwanza Jumapili iliyopita, ni ile niliyopita hapa kweli, nikaja niliona, yani nilipendezwa sana huduma za hapa.
Ndio.
Nilipopendezwa na huduma hapa, yani niliona pana uponyaji, na pia nilipoona pana nguvu, umeona, ya uponyaji, watu wanafunguliwa.
Amen.
Kwa hiyo nikaona ni mahali sahihi mimi pakuja kushiriki ibada.
Amen.
Kwa hiyo leo nikaona ni vyema nifike tena katika malango haya hapa niendelee kuabudu hapa pamoja.
Unawaambia nini ambao bado hawajapokea wokovu na wako nje wanatamani kukutana na Mungu?
Nina cha kuambia, nawaambia kwamba Mungu yupo na ninawakaribisha sana hapa kanisani, nawakaribisha sana sana sana, nawakaribisha sana, na ambao hawajaokoka na waombea na wenyewe pia waokoke, na wakaribia hapa pia waendelee kusali.
Mungu azidi kukubariki na nategemea Mungu atazidi kukuchunga ukiwa mahali hapa, na natamani sana uje na ndugu na jamaa hapa.
Amina, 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 amina.
Umeoa?
Bado sijaoa.
Kuna mtu atafunuliwa hapa. Mungu akubariki sana. Haya, mtumishi wa Mungu, kama hivyo nilikwambia nitakuwa na mahojiano machache na watumishi ambao wamehudhuria ibada ya leo mahali hapa panaitwa Tanzania Christian Center Churches Makimbilio, kwa mchungaji Fadhili Nathan Tweve, hali maarufu kama Kesse Njonjo. Natamani sana nayo Jumapili ijayo, Jumatano, Ijumaa, usipange kukosa, njoo mahali hapa, kuna maombi, watu wanafunguliwa hapa, utakuzwa kiroho, utafundishwa Biblia na vitu vingi sana hapa, mpaka masomo ya uchumi huo unaweza ukayapata mahali hapa hapa, ndipo makimbilio. Ila nisikuache bure, mtumishi wa Mungu, kasome Biblia, Danieli 4 mstari wa 3.